Mtazamaji Bona TV, we meet again kwenye Bona Story, the place to be all the time, kwa sababu zile story zote za kijanja zinapatikana hapa. Na nikwambie tu story ambayo iko mjini sasa hivi, ambayo na imani umeshaweza kukutana na baadhi ya picha kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na ugomvi ambao upo baina ya Shilole pamoja na mtu mzima Uchebe. Tumeweza kuona kwamba mwanadada Shilole aliweza kupata kipigo kutoka kwa mume wake halali kabisa, na mambo yamekuja tofauti sana kwa mashabiki. Wameleta comment nyingi nyingi, wengine kuonesha kuto kupenda, lakini bado wengine wanataka kujua nini tatizo, nini sababu ya ugomvi huo. Lakini mwanadada Shilole, kama umeweza kupata nafasi kupitia kwenye page yake ya Instagram, baada ya kuposti hizo picha akionyesha kwamba mimi nimepata kipigo cha nguvu, alidondoka na caption moja pale yenye ujumbe mrefu sana, na kuna mambo mazito mengi sana ambayo ameongelea. Kwa wajuzi wa mambo au wa mitandaoni huko wanaweza kuleta msemo wao mpya kabisa kwamba Brother Uchebe amepewa taraka mtandaoni. Lakini kwa kuwa Bona TV hatuna mambo madogo, Uchebe na kufunguka baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea.
Maneno yamekuwa ni mengi. Instagram leo siku nzima una pick wewe na mambo yenu, ambapo Instagram katika ukurasa wa Shishi ameandika yale ambayo ameandika. Mweke bayana mtu ambaye anakutazama, una wapenzi wako, una watu ambao wanafanya biashara na wewe. Hebu ueleke bayana kwenye hili ili kuweka sawa.
Siwezi kumfaidisha mtu ambaye hata nikimwomba Jannat Firdaus hawezi kunipa. Siwezi kumfaidisha mwanadamu hata nikimwambia nijalie mwisho mwema hawezi kunisaidia.
Na vipi kuhusiana na kwamba watu wanasema kwamba kuna ndugu zako wa karibu, marafiki zako wanafika kwenye mgahawa wa Shishi, wanakula, wanafanyaje na bili zinakuja 500,000, 600,000, inakuwa tena loss, akikwambia unampiga. Hii kweli ikoje? Kweli ama ni vipi?
Narudia tena, unapomstiri maiti akiwa amelala kisa ongei, basi Allah atakusiri siku ya Kiyama. Mimi nataka nisiriwe siku ya Kiyama, siwezi kukusirisha wewe ukafaidika duniani. Dunia ni matwaha tu, una trend leo, kisha ndo kutrend maisha barzakhi ambayo sitojua na mtu yoyote isipokuwa malaika peke yake.
Na hayo uliyaona ndugu mtazamaji Bona TV, ni mtu mzima Uchebe aliweza kufunguka kwa upande wake. Lakini niko na co-host wangu kabisa hapa ambaye ndio reporter mwenyewe.
Kwa jinsi ambavyo tumefika pale, alionekana mtu ambaye ana hasira sana na alikuwa hayuko tayari kuzungumza kuhusiana na chochote kile, na katika vitu vingi ambavyo amezungumza vingi sana amesema yeye ni Muislamu na hawezi kuviweka hivyo vitu bayana. Kwa hiyo sisi tukawa hatuna namna, hayo ndio ambayo nimekuchukulia leo bosi wangu, na ndio alikuwepo mezani leo, na nimeenda kuhangaika kupata hii interview kwa ajili ya kukuletea ripoti hii, na ripoti ndo kama hiyo. Kwa hiyo Uchebe aligoma pale kwa namna moja ama nyingine, na nimezungumza naye sana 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 kabla ya kuwasha kamera na kuwasha mic, lakini alionekana ni mtu ambaye kwanza ana hasira sana, na mpaka kufanya hiyo interview ambayo umeiona tumeifanya tu, lakini ni mtu ambaye ana hasira sana kwa sababu amesema akizungumza na akiongea vingi anaweza sionekane yeye sio mtu sahihi sana sana, na anaweza akachukuliwa vibaya kwenye kioo cha jamii, kwa sababu kama hivyo ameharibiwa kwenye biashara na watu ambao wanamuamini. Anazungumza ni kwamba kuna watu wanamuamini sana na status yake imeshuka leo kwa sababu ya vile uharaka ambao umeandikwa na vitu vingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana na hasira sana. Kwa hiyo akasema kwamba yeye anasubiri vyombo vya sheria vichukue hatua zaidi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo nimekuletea, na nashukuru sana kwa time yako.
Wewe kama mwanamke unahisi labda mwanadada Shilole kufanya lile tukio la kuposti picha na kuandika ujumbe mrefu, mmoja ya maneno pale alisema kwamba kuanzia sasa hivi sitaki nitambulike kama mke wa Uchebe. Wewe unahisi kwako hii iko sawa?
Na katika kuongea naye Uchebe, nilizungumza naye kuhusiana na taraka, nikamwambia ni kwamba tayari uwaraka umeshaandikwa pale na kwenye dini ukoje, na wewe tayari ni mtu ambaye uko kwenye dini zaidi. Tufafanulie kwa mtu ambaye hajui hii ni talaka tayari au ni vipi, kwa jinsi ambavyo amefikia. Yeye akasema kwamba hayuko tayari pia kulizungumzia swala la talaka na hayuko tayari sasa hivi kuweza kutoa talaka. Anasubiri kwanza watu wazima akae nao na vyombo vya sheria pia vifuate taratibu zao, kisha yeye ataweka bayana, lakini kwa sasa hivi hayuko tayari, yani yuko vibaya sana, kwa sababu hata hizo video ambazo tumeshoot hapo ambazo nimekuletea boss wangu ni moja kati ya video ambavyo tumeforce sana, lakini alikuwa hayuko tayari kabisa kabisa kabisa, kwa sababu hata unaona kuachana kwetu kulikuwa si kuzuri, tumeachana vibaya pale, lakini yote tunafahamu sisi kama binadamu kwamba tayari yuko kwenye situation ngumu kidogo.
Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Bona TV kwamba Shilole rafiki wake wa karibu sana hata kwenye mziki, kwamba Baba Levo, tulipata nafasi ya kupiga naye story na kumuuliza yeye kama kaka, yeye kama mtu wa karibu kwa Shilole, tukio hili lilivyotokea ama lipokeaje. Unaweza kusikiliza. Baba Levo,
Ndio.
habari yako mkuu?
Bwana
Fresh kabisa. Unaongea na Twitch kijana wako hapo kutokea Bona TV kaka.
Eh.
Oi, unaendeleaje lakini kiafya? Uko fresh kaka?
Niko vizuri sana.
Aha, sasa kuna issue ambayo tumeiona hapa kupitia mtandao wa Shilole page yake ya Instagram. Umekiona bwana?
Sijaangalia, ngoja niangalie.
Bwana, da Shilole kidogo amepata matatizo kama ameonekana kupigwa hivi na ujumbe mrefu sana ambao ameuandika Instagram.
Hiyo naijua hiyo.
Tatizo nini lakini pale Bro Levo?
Amepigwa na mme wake. Sasa mtu kama amepigwa na mme wake utafanyaje bwana? Mtu amempiga. Mimi nimesikitishwa sana.
Baba Levo ni mtu wako karibu, inamaanisha hilo tukio labda lilitokea labda ulikuwa hauna taarifa, kwa sababu Shilole tumeona upo naye muda mwingi sana uko naye.
Nimesikitishwa sana kwa kweli. Mimi niko Kigoma, yeye yuko Dar es Salaam. Kapigwa siku ya 7/7, katoka nundu 7.
Unasema?
Kapigwa siku ya 7/7, katoka nundu 7. Sasa utafanyaje? Mimi niko Kigoma. Sasa hapa mimi naona kama inafikia hatua, naona bora waachane tu, mtu aendelee na mambo yake, kwa sababu kama ndio haya mambo ya kuvunjana sura, haya mambo ya kipumbavu hayo.
Wewe unahisi labda pale nani ambaye lilikuwa tatizo kubwa, ni Uchebe au Shilole?
Hamna mambo ya kupiga mke wako ukamvimbisha sura. Mke anapigwa sehemu zingine, mgongoni, wapi wapi, unampiga kwenye sura na unajua sura yake ndio biashara.
Inatia huruma sana hii. Inatia huruma hii.
Basi bana,
Wewe una nini la kuongea labda kutoa kama kaka?
mimi naona waachane,
Unasema
waachane, kila mtu ashike njia yake basi, atamuua.
atamuua. Wewe kama kaka unatoa warning lolote kwa Uchebe pale?
Bwana wewe bwana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Bona TV, hayo ndio mambo ambayo yanaendelea baina ya Shilole pamoja na Uchebe. Ukweli zaidi utakuja kujulikana, cha kukusihi endelea kukaa na sisi Bona TV, na kitu kizuri uweze kuswitch on notification, kubonyeza ile alama ya kengele na usiache kufanya tendo la kusubscribe. Mimi naitwa Twitch.